Makuu matano. Jambo la kwanza au kitu cha kwanza ni Mungu wa hiyo madhabahu anayoihudumia. Jambo la pili ni kuhani wa hiyo madhabahu, kuhani anayeihudumia hiyo madhabahu. Hapa tunaye kuhani ambaye ndio anahudumia hii madhabahu. Sisi wengine hapa tunakaribishwa tu na ubiri, unaenda zako, lakini yupo mwenye nayo, kuhani, mchungaji mwenye hii madhabahu. Sasa upande wa adui pia ni vivyo hivyo. Wakorinto ya kwanza 10 mstari wa 20 na 21.
Sivyo, lakini
Sivyo, lakini
vitu vile wavitoavyo sadaka
vitu vile wanavyovitoa sadaka wanavitoa kwa shetani, wala sio kwa Mungu.
wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi mshirikiane na mashetani.
Mungu anazungumza hapa, nami sipendi mshirikiane na mashetani. Mungu hataki tushirikiane na mashetani.
Hamwezi kunywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani.
Hatuwezi kunywea kikombe cha Bwana. Yaani tunatumikia madhabahu hii alafu tunatumikia tena madhabahu ya upande wa adui. Mungu hapendi. Ukiamua kumtumikia Mungu au kumfuata Mungu, tulia kwenye madhabahu yake takatifu. Cha tatu ni washirika wa hiyo madhabahu. Kitu cha tatu ni washirika wa hiyo madhabahu. Jambo la nne ni sadaka zitolewazo madhabahuni hapo, kwa upande wa adui, kwa upande wa Mungu, sadaka zinazotolewa katika hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la nne au kitu cha nne, la tano, asante sana, nguvu ya hiyo madhabahu. Nguvu ya hiyo madhabahu inayokuhudumia au inayohudumia. Nguvu. Tangu wakati wa Nuhu, Biblia ina habari za watu waliojenga madhabahu ili kumkumbusha Mungu mambo maalumu, vitu fulani ambavyo vinakuwa vimeshika mioyo yao. Kwa hiyo walijenga madhabahu na wakamkumbusha Mungu mahali pale. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akachukua katika kila mnyama aliye safi na katika ndege aliye safi, akavileta mbele ya madhabahu na kuvitoa sadaka ya kuteketezwa. Wakati fulani, ndugu zangu, tunaferi kwa sababu niseme ya kuyachukulia mambo ya kimungu kwa wepesi. Maandiko yanatuambia Nuhu akachagua wanyama walio safi na hao ndio akaleta katika madhabahu ya Bwana. Kwa hiyo madhabahu ili ikamilike ina vitu hivyo vitano, na inawezekana mtu wa Mungu ukawepo kanisani unaingia na kutoka, lakini uko kwenye kifungo fulani, uko kwenye vifungo fulani. Ufunuo 2:13.
Napajua ukaapo,
Na pajua ukaapo,
ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
hapo ndipo kuna kiti cha enzi cha shetani.
Nawe walishika sana jina langu,
Unalishika sana jina langu na wala hujakana imani yangu.
wala hukuikana imani yangu, hata katika siku ya Antipa shahidi wangu, mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani.
Ndio.
Lakini ninayo maneno machache juu yako,
Nina maneno machache juu yako mtu wa Mungu uliyeketi mahali hapa, sio wote.
kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki, atiaye ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wavile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Vivyo hivyo wewe nawe unao watu wayashikao mafundisho ya Wanikolai vile vile. Basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yako kwa huo upanga wa kinywa changu.
Unaweza kuwa huko kanisani lakini umeketishwa katika kiti cha enzi cha shetani.
Unaingia na kutoka, lakini uko umeketishwa kwenye kiti cha enzi cha shetani. Kama ambavyo tumeona hapa huyu mtu au hili kanisa linavyoambiwa, wanashika neno la Mungu vizuri, wanatembea na Mungu vizuri, lakini kuna mahali ambapo waliachia njia, waliachia mlango na adui akaingia hapo, na adui amewakamata, amewaketisha mahali fulani kwenye kiti cha enzi cha shetani.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.